Wanasema kuwa kama huwezi kusamehe na wewe huwezi kusamehewa, kama huwezi kusaidia na wewe huwezi kusaidiana, basi kama na wewe huwezi kutenda mema na wewe pia hawawezi kukufanyia mema. Maisha yanakuwa ni challenge. Ni sauti ya nabii na nguruma kutokea nyikani, ni Juma J Masuku. Yes, kwa nyuma kamera ni Pepe Wewe Wilonja anaseti kamera kwa upande wa nyuma. Ninakukaribisha mpendo wa mtazamaji wa Tukutane TV kuweza kufata tena matangazo yetu ya siku ya leo, ambapo mpendo wa mtazamaji, tunapatikana katika kata ya Majengo ya Kwanza ndani barabara namba 5 ya taifa, ambapo kuna wamama ambao wamejitolea, wababa wamama ambao wamejitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya kusafisha barabara, kutoa uchafu barabarani na kupiga mifereji barabarani, kwa sababu siku hizi mvua zimekuwa nyingi kipindi hichi cha masika, na barabara za mji wa Baraka zaonekana kujaa matope na kujaa uchafu tele. Hivyo wamama hawa na ndugu hao wote wamejitolea kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya kusafisha barabara, kutoa uchafu na kuweza kupiga mifereji barabarani. Shirika hili dogo, mpendwa mtazamaji, kwa lugha ya Kimombo ni Association Sans But Lucratif, ni shirika la kina mama wa kujitolea ambalo linaita MMK, maendeleo na maadibisho kwa wakaaji wa mji wa Baraka. Asante sana mpendwa mtazamaji, kama unavyokwenda kushuhudia wakina mama hao wanavyokwenda kuendelea kuchapa kazi, wanasema hawajakuwa na msaada wowote ule, lakini wamejitolea tu na vifaa vyao vya ndani kwao, wamejitolea kwa ajili ya kupiga kazi hii. Lakini hata hivyo wanatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuwajia na msaada wa vyombo ili waendelee kusafisha mji wa Baraka. Wao hawana mshahara wowote ule, lakini wanasema wanajitolea tu kwa ajili ya kusafisha na kupiga mifereji ndani ya mji wa Baraka. Hata hivyo, mpendwa mtazamaji, wanaalika wakina mama wote, wanaalika na ndugu wengine wote wakina baba waweze kujumuika pamoja nao kwa ajili ya kusafisha mji wa Baraka unaoonekana kwamba unakosa mifereji pande zote, na mifereji hiyo imejikatiza katikati ya barabara. Hivyo wameamua kabisa kujitosa kimasomaso ili kuweza kusafisha mji wa Baraka. Fata hadi mwisho wa kina mama hao wanavyoendelea kupiga kazi, na tutakwenda kuongea na mmoja wa kiongozi wa wakina mama hawa, Mzee Abega, ambaye anawasimamia katika shirika hili dogo. Tutakwenda kusikiliza machache ambayo tumekwenda kuzungumza naye. Karibu.
Mimi naitwa Dr. Abega Clement.
Asante sana baba, na tunakukuta hapa barabarani wamama wakishughulika na kuchimba mifereji. Labda wananchi wangependa kujua ni kipi ambacho kinaendelea hasa hapa.
Sawa, kama unaona hawa wamama na wababa, hii ni shirika ya maendeleo, ni shirika wanajamii inaitwa MEMEKA. Inafunguliwa kwa neno la kusema ni shirika la maendeleo na maadibisho kwa wakaaji wa muji wa Baraka na Fizi yote. Tunaanza projet yetu ni ya miaka 2. Tutaangalia gisi inaendelea, kama wanatuunga mkono mu evaluation, muchukaguzi kikuwa sawa, tunaingia mwingine projet. Kama haina sawa, basi tutaendeleza miaka ingine 2 mbele.
Bo, watu wangependa kujua memeka ni association ASBL ama je?
Ndiyo ndugu mtangazaji, MEMEKA ni association, ni ASBL kama vile unasema, haina aseme ni ya maire de la ville ama ni ya gouverneur, hapana, ni association kama zingine.
Yaani unataka kuambia wakaaji kwamba ni wakaaji ambao wamejitolea kwa ajili ya kusafisha mji.
Ndiyo, ni wakaaji wanajitolea kweli kwa kusafisha mji wao, waliona huko uchafu ndio wakaona wafanya association ya kutia mfrançais wanasema ville propre.
Asante. Je, serikali ya hapa Baraka imeshawajia kwa hizi kazi ambazo mnafanya, imeshakuja kuwaona?
Ndiyo serikali imekubali kupitia maire de la ville, mwenye mji wake alikubali kutupatia eneo yake tuisafishe, lakini bado hajafika, lakini angali na shughuli nyingi nyingi za kutayarisha ujio wa gavana, lakini leo ametuahidia anaweza kuja.
Asante sana. Na changamoto gani mnazozipata kwa hizi kazi ambazo mnazifanya za kupiga mifereji?
Ndiyo changamoto tunapata hapa, kwanza tuna uhaba vitendea kazi. Pili, tunakutana watu, unajua kufanya jeshi kuwa umma inaomba muda mrefu. Kuna wale wanatucheka, kuna wale wanatupongeza, sawa, lakini tatizo tunapata kubwa, hatuna wale wazamini. Tunaomba kabisa wazamini wawe nyuma yetu, kama vile serikali yenyewe, mabunge wetu wa province na wa nationale na watu wengine watenda mema hawa operateur economique. Tunaomba mtu, kuna mezali nasema mkibembe kamba mkubwa aombake, Macho ndio inaombaka, sio paka mtu akulombe. Unakuja mtenda mema, unakuja kupongeza wakina mama, unawapa hata uji, unatoa hata saki mbili. Naweza kuambia kabisa hasa mabunge kama vile Mezes Kale, naona ni mbunge alisifika sana. Tunaweza tukakuomba, unakuja kuona wamama unawapa ulaji. Teofile Basoshi wa VGA ni wale mabunge kweli tunaona wameanza mambo ya maendeleo na wasishie, na waomba kabisa waje waone, watupe mashauri.
Asante. Inakuwaje kuhusu watu ambao wako na viwanja vyao na haya magari ambayo yamesimama barabarani? Je, sio changamoto ambayo mnakutana nayo?
Ndio ndugu mtangazaji, kwanza umegusia kitu kimoja. Haya magari kwa kweli ni kienyeji. Huyu jamaa ameweka hapa, wanasema kama anaishi Bukavu ni miaka 4 ameifanya barabara kuwa ya lala. Kumbe tungeomba hiyo changamoto kabisa serikali kuanzia leo inavyosema, akifanya kazi ya kutosha nini hivi magari atuache uhuru. Hiyo kabisa ni changamoto kubwa sana. Na hao wenye manyumba ningewaomba kwamba kama tunafanya hivi ni kuokoa hii sehemu ya chini isiende na maji, lakini lengo letu kubwa tutapanua barabara mita 30, 15 juu, 15 chini. Kumbe wangeanza tayari wao wenyewe kuanza kuvunja mabarabara manyumba yao kabla hatujafanya kazi.
Na labda wamama wanalalamika baadhi yao kusema kwamba kuhusiana na chakula na vingine na vitendakazi.
Ya. Ndio. Wa mama wamoja ningewapisha kwanza waseme, nadhani ungemuuliza mama mmoja.
Jambo mama.
Jambo sana.
Asante sana. Hivi ni changamoto gani ambayo mnaipata, yani sasa vile matatizo mko mnapata mwa hii kazi ya kujitolea?
Yaani sie tunapitia changamoto nyingi nyingi sana. Yaani tuko natumika tunashinda hapa asubuhi mpaka saa 4 saa 5 hakuna hata maji ya kunywa. Yaani tunateseka sana tena sana. Yaani barabara, mamoto kutatugonga magari, yaani watuheshimii, kutucheka ovyo, kututukana, mko na kiangaikia bure. Yaani tunahangaika sana, tukumbe tungeomba serikali itusaidie kidogo ya uji yenye tutakuwa hapa tukimaliza hapa tunatumia hata uji tupate nguvu ya kesho tena tukutanane.
Asante sana. Hivi ni mko wangapi hapa wewe wanajitolea kwa hii kazi? Mnaweza kuwa wangapi?
Hapa tuko 100.
Ndio. Mko 100. Na wote ni wakaaji wa hapa Baraka.
Ndi wakaaji wa Baraka.
Kitu nisichoamini ni kwamba munijitolea na hamuna mshahara wowote.
Hatujakuwa na mshahara yoyote.
Asante sana. Mnafanya siku ngapi kwa wiki?
Siku 4.
Siku 4.
Ndiyo.
Kwa ajili ya kupiga mifereji barabarani.
Ndiyo. Na kuzoa uchafu.
Asante sana. Na kuzoa uchafu.
Ndiyo.
Unaweza kuwa na neno gani la kuambia wakaaji wa Baraka na wamama wengine na wababa wengine kuhusiana na hii kazi ambayo mnaifanya? Ndio. Unaweza ongea mama, karibu.
Sisi tunaambia wamama wa Baraka watunge mkono na waje tusafishe mji wetu wa Baraka na tuache uchafu.
Ndio.
Kuna wengine wamama tuko tunasafisha barabarani, wanakamata uchafu wanatupa tena barabarani. Tunaomba sana waache vile.
Ndio. Na je, kama kuna wamama wengine aidha watu wengine ambao wanataka kujiunga na nyinyi, wanafanya aje kwa ajili ya kujiunga na nyinyi?
Waje waonane na mkubwa wetu, waje watu wajiunge, tuwe pamoja, tusafishe mji wa Baraka. Waje waonane na mkubwa wetu, atawaelekeza maelekezo yake.
Vigezo vya kujiunga je, ni bure ama unatoa kidogo kwa ajili ya kujiunga?
Ni bure.
Ni bure.
Ndio.
Asante na pia neno lako la mwisho tena kwa serikali na meya wa mji wa Baraka.
Neno yangu la mwisho kwa serikali, tunaomba sana wakubwa wa serikali watusaidie msaada. Tuko tunatumika kwanza kwa riziki. Tunatumika hatuna magaa. Tunashika vitu vya uchafu. Tunashika mikojo, wana mavi tunashika. Watusaidie kwanza mateni, magodio, magaa. Ndio tutaheshimika na majembe, vyombo vya kazi hatuna, majile. Barabarani wanataka kutugonga eti hatuko wafanya kazi juu hatuna vyombo vya kazi. Ndio tunaomba watusaidie, na hatuna mshahara, watusaidie basi hata mshahara, tunaacha watoto manyumba hawana kitu.
Asante.